Ndugu zangu katika imani, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa baada ya kukubali, ya kueleza kwamba yeye yupo karibu ya kujibu maombi, basi Allah akatoa amri falyastajibu li, na sisi tuitikie maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maagizo gani? Tukianza na maagizo haya haya aliyoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za juu, kutiba alaikumus siyam, nimewaamrisha, nimefaradhisha mfunge, basi muitikie agizo hilo la kufunga. Asije mtu kusema ya kusema kwamba mimi na kadha na ugonjwa kadha, falyastajibu li, aitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama atakuwa na dharura, aya zimeeleza, akirejea katika aya hizi ataona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza nini kwa yule mtu ambaye hawezi kufanya ibada ya funga, Allah akamuelezea. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuitikie. Baada ya kukubali atajibu dua zetu endapo tutakapomuomba. Na tunaingia katika mwezi wa Ramadhan, ni mwezi ambao watu wengi wanajikita katika kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wanajikita kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati wewe unajikita kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, umemuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umefata hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyastajibu li, nanyi muitikie wito wangu, mfanye yale ambayo nimewaamrisha na muache yale ambayo nimeyakataza. Ndiyo na mimi nitapata uwezo wa kujibu dua zenu endapo mtakapoziomba. Ndugu zangu katika imani, wa fi hadhihi al-ayatul karima, na katika aya hii tukufu, yadulluna, inatufahamisha anna du'au lillahi subhanahu wa ta'ala, inatufahamisha kwamba wa kuombwa dua huelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Kama mtu anataka kuomba basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, si mizimu wala majini wala sijui nini wala hirizi wala mambo gani sijui mambo gani, hayana nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameeleza kwa kinywa kipana, kwa maelezo ya wazi, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi niko karibu. Allah hayuko mbali mpaka utumie mtu fulani kukupelekea majambo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, fa inni karibu, mimi niko karibu na ninaitikia nakubali maombi yenu endapo mtakaponiomba. Ndugu zangu katika imani, ifikapo mwezi wa Ramadhani huja tukafanya nyiradi nyingi nyingi, tukafanya adhkari nyingi. Lakini katika hizi adhkari huja tukafanya istighfari nyingi, ima mtu nyumbani kwake na zingine hufanyika katika baadhi ya misikiti. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema yupo tayari kupokea maombi, tutambue kwamba maombi yetu, tauba zetu ambazo tutakwenda kuzifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, istighfari zetu, ibada zetu tutakwenda kuzifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuelewe tupo katika hali mbili. Hali ya kwanza, an naqula dhalika wa huwa muqli'a biqalbihi wa azimihi wa niyatihi anil ma'siyah, ni kusema yale tunayoyasemaga mwezi wa Ramadhani, kufanya yale tunayoyafanyaga ndani ya mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa sisi wenyewe tumejiondoa kiroho, maazimio yetu, nia yetu na yale maasi tuliyokuwa tukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hali ya kwanza. Tunasema vile tunafanya istighfari, ashhadu an la ilaha illa Allah, nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, astaghfirullah la ilaha illa wa natubu. Haya yote tunayafanya, ila hali ya kwanza, hali mbili wote tunaofanya. Mtu wa kwanza anafanya hiyo hali ya kuwa yeye mwenyewe nafsi yake, azima yake, nia yake, amejiondoa katika yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu istighfari zake, tahalili zake, tahmidi zake, ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala atazipokea. Hali ya pili, wa na'udhu billahi min dhalika, an yaqula dhalika wa huwa muqli'a an yaqula dhalika wa huwa ghairu muqli'a biqalbihi wa niyyatihi an ma'siyatihi. Ni mtu kusema vile lakini nafsini kabisa najua mimi sijiondoi katika haya, ni hichi kipindi tu cha mwezi mmoja, ama ukiisha mwezi huu wa Ramadhani basi mimi nitarudi pale nilipokuwa.
Na hapa ndio kuna watu wengi tunapofeli, tunashindwa kufaidika na mwezi wa Ramadhani kwa sababu hii. Maasi hatuyaachi, tunayastopisha. Mtu alikuwa na demu wake, wanaacha tu kuchati. Anamwambia sasa Ramadhani inaingia, tuache kuchati. Wanaacha kuchati. Hali ya kuwa fika anajua moyoni baada tu ya Ramadhani, leo mwezi umeandama, kesho Eid tutatafutana, tuulizane viwanja gani tutakutana. Na wengine ndio kama tulivyosema, wanaishi na ambao kinyume na sheria, wanaishi na watu kinyume na ndoa, anamwambia rudi nyumbani. Awa anajua wazi baada ya Ramadhani atamrejesha huyo binti, atarudi kwa huyo bwana. Hapa tunasema istighfari zako, tauba zako, matendo yako yatakuwa ni useless, hayafanyi kazi kwa sababu yamekosa sharti la kujiondoa katika yale ambayo uliokuwa yakiyafanya. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kwa wazi, yupo tayari kupokea dua zetu, yupo tayari kupokea toba zetu endapo sisi tutaitikia maamrisho yake, tukakubali kwamba kuanzia sasa mimi nimeacha dhambi hii, nimeacha dhambi ya uzinifu, nimeacha dhambi ya wizi, nimeacha sigara, nimeacha kadha, sasa hivi tena sibeti. Ikawa nia yako ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kuyaacha yale moja kwa moja, si unayastopisha. Hapana, inatakiwa uyaondoe kabisa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uongofu.